Premium shit.
Awe huyo mtoto.
What
I dey here with DAVIDO.
Hello, sir.
My guy.
Biggest in Africa.
I love you so much, my brother.
I get money. Premium.
Premium.
Ile ndoto ya JAIVAH kumpata DAVIDO katika remix nyingine tena ya KAUTAKA, ngoma yake ambayo inafanya vizuri mno Nigeria, pengine inaelekea kutimia. Hivi karibuni aliwataka watu wamtag DAVIDO ili waone kazi hiyo na pengine kumshawishi kuweza kufanya jambo, na sasa hiyo imefanikiwa. Ameshare hii hapa picha pamoja na video akiwa na DAVIDO mwenyewe maeneo ya Lekki Phase 1 kule Lagos, na akawa ameandika "Collabo DAVIDO, this is the confirmation that God is the greatest, believe", kwamba huu ni uthibitisho kwamba Mungu ni mkubwa, amini. #30BG baddest x JAIVAH Papa God I pray to you. Akaweka emoji ya bendera ya Tanzania pamoja na Nigeria. Kwa hiyo hapa anathibitisha kwamba it's on, remix ya KAUTAKA akiwa na DAVIDO is confirmed, imethibitishwa. Akaongeza Mungu mkubwa, akaweka emoji ya kushukuru, thanks to everyone that made it possible. Akamtag jamaa anaitwa Whiteman Official, ni jamaa mmoja hivi ambaye anamkubali sana JAIVAH, amekuwa akimpigia promo sana. Amemshukuru sana na akawaambia wengine pia kwamba your tags worked. Wale ambao walikuwa wanamtag basi zimefanikiwa kumfikia mlengwa ambaye ni DAVIDO, na akaandika #KAUTAKA remix keep streaming. Kwa hiyo sasa kama amempata DAVIDO kufanya remix au kufanya ngoma nyingine yoyote itakavyokuwa, naamini itakuwa ni remix hapa ya KAUTAKA, basi ndo ameondoka kabisa mwanetu JAIVAH. Na ameitumia fursa ya kwenda Nigeria vizuri sana, kwa sababu ana kama wiki tatu sasa hivi yuko Lagos bado, na amekuwa akizunguka pia kwenye maeneo mengine, Enugu, Abuja, wapi, na anafanya show kwenye zile tunaziita ni 5 star clubs, night clubs, ambazo wanakwenda mastaa kama kina hao kina DAVIDO, Wizkid, Burna Boy, Tiwa Savage na wengine. Ana perform kwenye klabu zao Nigeria na wana vibe na ngoma hii, kwa sababu hii ngoma from nowhere tu yani imekuwa maarufu sana hata kabla ya remix na kina Falz, imekuwa maarufu sana kabla ya hapo. Kwa hiyo ni wimbo unaofahamika mno Nigeria, watu wanauelewa sana huu wimbo. DAVIDO naamini pia kwa namna ambavyo kama amekwenda clubs wakati huu lazima atakuwa aliusikia sehemu. Kwa hiyo naamini yeye DAVIDO anaujua huu wimbo, na DAVIDO amekuwa ni mtu huyu ambaye anapenda kusupport sana wasanii wadogo. Amekuwa akisupport sana hivyo, na akifanya hivyo basi anawapeleka mbele sana. Naposema wadogo, kwa maana wadogo ukimlinganisha na yeye, akimshika mkono mtu kama JAIVAH, naamini basi hiyo itakuwa ni endorsement kubwa sana ya kumfikisha mbali. Na kitu ambacho nimekipenda kwa JAIVAH ni kwamba he's ready. Hata management yake pia Be Extra, they are ready. Wamefunga safari kabisa kwenda Nigeria, na unafahamu kwamba wa Nigeria bana, wao wanapenda kusikiliza nyimbo zao tu. Ni nyimbo chache sana zinazotoka nje ya Nigeria zinazofanya vizuri kwao. Ama piano kadhaa zimekuwa zikifanya vizuri, nyimbo za Marekani chache, lakini nyimbo zao nyingi ndo zinazochezwa zaidi kwenye club, kwenye radio. Lakini huu KAUTAKA ni wimbo ambao unachezwa kwenye radio station zote na wanauelewa sana. Na pia mtu ambaye pia amemsaidia sana kuweza kufanikisha hili ni DJ Neptune ambaye yupo katika ile remix pia. Neptune ni DJ maarufu sana Nigeria, one of the top DJs kule. So amemkubali JAIVAH na amekuwa akimsupport sana jamaa, ameubeba kabisa wimbo huu na wamekuwa akifanya kazi zingine pia. Kwenye hii post ya mwenye DJ Neptune ka comment hapa kwa kuweka tu emoji ya kunyoosha mikono pamoja na fire. Watu mbalimbali kina Estukizi, Official Masauti, Aba Process pamoja na wengine wengi sana wamekubali hili ambalo linakwenda kutokea. I can't wait kuona nini ambacho DAVIDO na JAIVAH watakifanya katika KAUTAKA remix, ama kama kutakuwa kuna project nyingine, lakini naamini haina haja ya kuhangaika kutengeneza sound mpya wakati KAUTAKA hii hapa na tayari imekwisha kubalika. So shout out sana kwa JAIVAH, shout out sana kwa Be Extra management yake ambayo inapambana naye vizuri sana kuhakikisha kwamba jamaa anakwenda mbele, and he's prepared. Tumeona akifanya ma interview makali MTV Base, Trace na radio za Nigeria kule, amekuwa akifanya vizuri sana yani una enjoy kumuona Mtanzania akiwa anajiexpress vizuri sana kule kwenye interview za Nigeria, na wanamheshimu sana, wanamchukulia kwa ukubwa sana watangazaji wa huko pamoja na ma DJ.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.